Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana ALLIYAH amwashia moto bibia Zuchu pamoja na Diamond Platnumz na kumwambia kwamba nimeondoka katika maisha yenu, lakini bado mnaendelea kunifuatilia katika maisha yangu. Ifike kipindi nami niweze kuheshimiwa kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu mimi sikuweza kumfuata mtu wowote katika maisha yake, lakini leo hii mmekuwa mmoja kati ya watu ambao mkinifuatilia sana katika maisha yangu. Kiukweli hichi kitu sijalizika nacho, kwa sababu natamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika misingi. Kwa hiki kitendo ambacho alichoweza kukifanya bibie Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, wameweza kumkosea sana bibie ALLIYAH, kwani kuna mambo mengi ambayo yameweza kutokea baina yao, na wengi wao wakasema kwamba kwa hiki kilichoweza kutokea basi Diamond Platnumz ana haki kabisa ya kuweza kumuomba msamaha bibie ALLIYAH kutokana na hiki ambacho kinachoendelea kwa kipindi hiki. Na pia tumeweza kuona baadhi ya watu wengi wameweza kulizungumzia hili kwa namna tofauti tofauti na kusema kwamba kwa hiki kilichoweza kutokea basi yampasa kabisa Diamond Platnumz aweze kuomba radhi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kutengeneza kesho yao iliyo bora. Wao wamekuwa watu ambao wakiharibu maisha ya watu. Hili jambo limewaumiza watu wengi na wengi wao wakafunguka mambo mengi, kisha akasema kwamba yatupaswa kuweza kuhakikisha bibie ALLIYAH anapata haki zake za kimsingi, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakimfanya bibie ya ALLIYAH aweze kunyong'onyea kwa hiki ambacho kinachoendelea. Lakini mwishowe watu wakasema kwamba yatupaswa kuweza kuwa makini sana na bwana mkubwa Diamond Platnumz, usikute huenda akawa bado ana mapenzi ya dhati na bibie ALLIYAH, na ndio maana mara zote amekuwa akimpinga katika kila jambo ambalo amekuwa akilifanya. Hivyo yatupaswa kuweza kuangalia upande wa pili kwa namna tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki. Hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora ili kuweza kuhakikisha mambo yananyoka. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata. Mimi wacha nikusii kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media.